Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo kuhusu Diamond Platnumz na Mbosso Khan. Tunafahamu kwamba Diamond yuko Uingereza huko London akiendelea na show zake, lakini upande wa pili siku ya jana huku Mbosso alizindua EP yake ya kwanza tangu ametoka WCB kwa bosi wake huyo Diamond Platnumz. Kikubwa jamani ni kuhusiana na love ambayo Diamond ameweza kuionyesha kwa kumposti Mbosso katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno jamani, yale maneno ndo kidogo yamenifanya mie mwenyewe niguswe kuja kuisoma hii habari. Ameandika hivi: Power special dedication kwa Delila wangu, mshika power zangu, Zuchu official Zuchu. Afu akaweka kopa pale na kiua tokea kwa room number 3 ya Genius Kirungi Mbosso. Kaitangaza pale kasema all album on all platform now. Na nini. So Diamond Platnumz ameweza kuonesha love kwa kumposti Mbosso, lakini kikubwa zaidi ni kwamba amededicate wimbo wa Power kwenda kwa bibi ya Zuchu Zuhura. Makopa kopa Power zimetumwa kutoka London jamani, zimekuja huku Bongo kuja kwa bibi ya Zuhura. Haya ni mahaba, si mapenzi. Haya ni mahaba jamani, watu wanapendana. Sasa tuende moja kwa moja kwenye comments jamani. Comments ambazo wadau wameweza ku comment katika hii post ya Diamond Platnumz. Ya kwanza kabisa ni Mbosso mwenyewe anasema, mkubwa Lion barikiwa siku zote kaka. Alafu huyu mwingine anaitwa T Sigu anasema big love. Hiyo ni love sana kwa Watanzania ambao wasanii hawa wameweza kuonesha I mean Diamond ameweza kuonesha love kwa msanii mwenzake wa Tanzania na pia alikuwa msanii wake. Huyu anaitwa Azaboy anasema tumefanana vitu vingi, kipumbavu sana, hata mimi hivyo hivyo. Maana yake hata yeye pia vile vile ameweza kuchagua wimbo wa Power. Yes, na huyu mwingine anaitwa I am Cat Right anasema Diamond is the real father, bless up, akaweka alama ya flag pale. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa My Melanin Beautiful anasema look into the perspective, basically our Zuchu knows his weaknesses and his strengths, which is very powerful femininity energy, congratulations Zuchu. Akimaanisha kwamba anasema tukiangalia katika mawazo ya kawaida ni kwamba basically Zuchu anafahamu kabisa udhaifu na uimara wa Diamond Platnumz, na hiyo ndo inampa nguvu, ndo maana hata Diamond ameweza kuchagua wimbo wa Power na nini. Huyu mwingine anaitwa Rehenito anasema tupo hapa team Zuchu, na huyu hapa anaitwa Testa Pizza anasema Merjan on fire, na huyu hapa anaitwa Tizard Fashion anasema ndo ukamuite mkeo Delila, kweli sijapenda. Tumeona pale katika ile posti kwenye caption amemwandika Delila wake ambaye ni bibie Zuchu, shunu shunu wake na nini. Mahaba na makopa kopa tele jamani. Album ya I mean, EP imetoka jamani ya Room Number 3 ambayo ina track list ya nyimbo karibia almost sita, nyimbo sita jamani. So nyimbo zote jamani ziko fire, nzuri, nyimbo nzuri jamani. So wewe unaweza ka drop comment yako hapo chini kwamba ni nyimbo gani ambao ni wimbo gani ambao umeupenda katika hii hapa EP ya Mbosso Khan tangu ameweza kutoka WCB na kuweza kuja na hii Room Number 3. Sasa katika Room Number 3 jamani, mimi Mswahili na baadaye nitakwambia nimependa nyimbo gani. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.